Zamani sana, wakati dunia bado changa, hapakuwa na alfajiri kama tunavyoijua leo. Giza lilitanda toka jioni hadi mchana, na viumbe walilala muda mrefu bila kujua lini kuamka. Hakukuwa na kelele za asubuhi wala mwanga wa kupambazuka. Dunia ilijaa usingizi mzito. Katika kijiji kidogo kilichoitwa Lwangeni, aliishi jogoo mmoja wa kipekee aliyeitwa Kwezi. Jogoo huyu hakuwa kama wengine, alikuwa na manyoya mekundu kama jua linalochomoza, na macho yake yalikuwa na nuru ya nyota za alfajiri, lakini hakuwahi kuwika. Jogoo huyu alikuwa kimya kama mwezi wa usiku. Siku moja, Mungu aliamua kuituma sauti kwenye dunia. Alikusanya wanyama wote na kusema, dunia inahitaji alama ya kuamka. Kuna haja ya sauti itakayofungua mlango wa asubuhi na kuufukuza usingizi kutoka kwa viumbe. Simba alijaribu kunguruma, lakini sauti yake ilikuwa ya kutisha. Tembo alijaribu kupiga parapanda na mdomo wake mkubwa, lakini sauti yake ilivuma sana na kuwatisha watoto. Tai alipiga ukelele, lakini aliitwa porini tu, hakuna aliyeamka. Mungu akasema, sauti ninayotaka iwe na uzito wa heshima, ila pia iwe ya amani. Nani ataweza? Jogoo Kwezi akainua kichwa chake polepole, akasema, naomba nijaribu. Wanyama wakacheka. Wewe na sauti yako ndogo, itasikika kweli? Lakini Mungu alimtazama Kwezi kwa upole, akasema, jaribu, mwana wa alfajiri. Asubuhi iliyofuata, kabla ya mwanga kutambaa anga, Kwezi alisimama juu ya kichuguu na kupaza sauti. Ghafla mwanga ukaanza kupenya mawinguni, nyota zikaanza kufifia, ndege wakaanza kuimba, viumbe wote wakaamka kwa furaha na mshangao. Asubuhi ilikuwa imezaliwa. Mungu akasema kwa sauti ya utulivu, kuanzia leo, Kwezi utakuwa mjumbe wa alfajiri. Kila asubuhi utakuwa kiashirio cha mwanzo mpya. Dunia itakuinukia kwa sauti yako. Na tangu siku hiyo, kila jogoo duniani amekuwa akirithi kazi ya Kwezi kuwika asubuhi ili kuamsha dunia, kuikaribisha nuru na kuonyesha kuwa tumebarikiwa na mwanzo mwingine. Na hivyo ndivyo chanzo cha jogoo kuwika kila asubuhi. Kama unapenda hadithi tamu kama hizi, tafadhali niunge mkono kwa kusubscribe na kubonyeza kengele hapo juu. Hivi ndivyo unavyoweza kuwa wa kwanza kuzitazama kila zinapotoka. Mchango wako ni nguvu yangu, na bila wewe safari hii haiwezi kuwa ya maana. Asante kwa kuwa sehemu ya familia yetu ya hadithi.